J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Sport Info, tetesi za usajili ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na baada ya msimu kutamatika, dirisha kubwa la usajili litaenda kufunguliwa, tukiona majina ya nyota mbalimbali wa hapa ndani na kimataifa akihusishwa na vilabu vya hapa nyumbani ambavyo vinacheza ligi kuu Tanzania bara na vile ambavyo vinacheza michezo ya kimataifa ile ya CAF, shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezaji ambaye alihusishwa na tetesi za Young Africans katika dirisha dogo la usajili ambalo lilifungwa mwezi Januari mwaka huu, Manu Bola amehusishwa tena na Dar es Salaam Young Africans kwa mara nyingine tena, na alihusishwa kuja Young Africans lakini akatua Singida Black Stars maarufu kama Ihefu. Sasa amehusishwa tena na Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika pa update kuhusu Transfer News Live. Kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV kuweza kupata update mbalimbali. Masaa kadhaa aliyopita, Hans Rafael kupitia Transfer News Live amesema kwamba muda wowote kuanzia sasa Yanga wanaweza kukamilisha usajili wa winga wa Singida Black Stars raia wa DRC Congo Emmanuel Bola Labota mwenye umri wa miaka 24. Hadi sasa dili hilo bado halijakamilika, maana bado kuna vitu vichache vinafanyiwa kazi, ila kwa asilimia 80 Emmanuel Bola Labota atajiunga na Yanga. Ikumbukwe nyota huyo alijiunga na Ihefu mwezi Januari akitokea FC Saint Eloi Lupopo ya DRC Congo na ana uwezo wa kucheza nafasi zote tatu za mbele. Lakini mbali na hapo, akatuongezea update akisema kwamba kwa sasa Manu Bola yuko mapumzikoni Kinshasa DRC Congo. Mwisho wa mwezi huu atasafiri na wasimamizi wake kuja Dar es Salaam ili kuzungumza tena na Yanga. As I said, dili lake na Yanga bado halijakamilika, ndicho kitu ambacho Hans Rafael anaendelea kusisitiza au kututhibitishia kwamba usajili wa mchezaji huyo bado haujakamilika, lakini akitupa asilimia 80 vile ambavyo kuna uwezekano wa Young Africans kupata saini wa nyota huyu ambaye anaitumikia Singida Black Stars maarufu kama Ihefu. Niambie kwa kiwango ambacho unakiona au amekionyesha Manu Bola, unadhani anaweza kuisaidia Dar es Salaam Young Africans ambayo inajiwekea malengo makubwa msimu unaofuata baada ya kuchukua ligi kuu Tanzania bara, kutetea kombe lao la FA maarufu kama CRDB Bank Federation Cup? Mbali na hapo, walifika hatua robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila shaka mwaka huu atataka kufika hatua ya nusu fainali, anaweza kwenda sawa na mbio za Dar es Salaam Young Africans kwa kiwango chake. Niachie maoni yako hapo chini ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Fika katika matawi yetu mbalimbali upate huduma kwa bei nafuu kabisa, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, kuanzia Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe mali asili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya shule ya Camel Oil na Kibada shule pale Kigamboni kwa bei nafuu kabisa. Shilingi 2000 utanyoa na kuosha bure kabisa. Lakini wana huduma nyingine ambazo wanafanya kama kupaka black, kupaka wave, kufanya scrub za aina zote, wanafanya pedicure, manicure, steamer, lakini pia wananyoa mitindo yote ya nywele kwa wadada, na katika saloni za kike wanasuka mitindo yote ya nywele kwa wamama, wadada. Mbali na hapo, wana blow dry, wanaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, wanafanya simple makeup kwa shilingi 5000, wanafanya bonding, wanashonea pia weaving. On Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea picha za wahudumu wetu wakipendeza, wateja wetu pia wakiwa wanapata huduma bora, vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma. Mbali na hapo, utajionea mandhari nzuri kabisa ya saluni yetu. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia.
Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.